Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sitosahau kutakia manabii waliotangulia kabla ya kuja kwake rehema na amani ziwe juu yao, kwa maana ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wasalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na amani juu ya mitume waliotangulia kabla kuja kwake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na shukrani zote zinamstakia Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake. Alhamdulillah, leo ni siku nyingine ikiwa ni asubuhi njema kwa wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, na tunazidi kuwashukuru sana wote ambao kwamba wanatufuatilia na pia vile vile tuko nao katika njia moja au njia nyingine hapa na pale. Alhamdulillah, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi kuwa ni umma bora katika Qur'ani sura ya 3, Sura Ali Imran aya yake 104. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani 3:104, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri, yani Uislamu, na wanaamrisha mema na vile vile wanakataza yaliyo maovu. Au Mwenyezi Mungu anasema na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri, yani bimaana Uislamu, na wanaamrisha mema na vile vile wanakataza maovu, na hao ndio watakaotengenekewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hao ndio watakaotengenekewa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi ummati Muhammad kuwe na watu katika ummati Muhammad ama katika Uislamu, watu hawa watakuwa kazi yao si kazi nyingine bali ni kulingania khairi, yani bimaana Uislamu. Na Mwenyezi Mungu hakuacha hapo, basi alizidi kutusifu sisi ummati Muhammad pale aliposema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, hakika sisi ama hakika nyinyi ndio umma bora kuliko umma zote zilizoletwa ulimwenguni ama zilizodhihirishwa ulimwenguni. Ubora wetu ni kwamba tunaamrisha yaliyo mema na vile vile tunakataza yale yaliyo maovu, na ndio kazi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa Allah akazidi kusema ama Allah akazidi kutuambia kwenye Qur'ani hii sura 41 aya 33, Allah anasema na ni nani asemaye kauli bora kuliko yule aitaye viumbe kwa Mwenyezi Mungu na mwenyewe akafanya vitendo vizuri na husema kwa maneno yake na vitendo vyake, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu, kwa hivyo niko pamoja nao kwa kila jambo. Basi alhamdulillah, kwa wale wanazidi kufuatilia, tumeitwa kuwa umma bora. Ubora wetu ni upi? Ni kuwa tunalingania yaliyo mema na vile vile tunakataza yaliyo maovu. Mema ni kama vile kuamrisha watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mshirika, asiyekuwa na mzazi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba si mzazi, si ana mshirika, anajitosheleza mwenyewe katika falme yake, naye ni mwingi wa rehema, anayewarehemu wema na wabaya hapa duniani, na kisha atawarehemu wema peke yao ama wazuri peke yao siku ya Kiyama. Alhamdulillah, leo nimekuja mbele zenu wapenzi wangu, wapenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya. Kwanza kabisa ni kutoa shukrani zangu za dhati, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal yusri yusra, na palipo na uzito naye Allah huleta wepesi. Basi tukikumbuka majuma matatu yaliyopita tukiwa tunasafiri kutoka katika mji wa Nairobi kuelekea katika mji wa Nakuru, tukapata mtihani wa ajali ambapo kwamba ulikuwa ni ajali mbaya, lakini ikawa Allah ametunusuru, isipokuwa chombo chetu cha usafiri ama nasema buraki yetu ama hudhud, ambapo kwamba ni gari yetu ndogo Toyota Vitz KBH 704D, ambapo kwamba upande wa mbele iliweza kusambaratika kabisa, ikawa haitamaniki tena, lakini kwa kutokana na Waislamu wanaopenda kheri na wakaona kheri hiyo, Wakaweza kusaidiana sisi tukiwa katika mji wa Nairobi mpaka tukakamilisha kiwango cha kwanza ili gari iweze kutoka katika mji wa Nairobi na kuja katika mji wa Nakuru, na tumekamilisha kupiga rangi na pesa sasa hivi alhamdulillah. Kuna mmoja katika waja wema ambaye kwamba niliweza kumwandikia ujumbe mfupi tu ya kwamba gari hii inahitaji shock. Baada ya shock ile, baada ya gari ile kugongwa, matatizo mengi yalizidi kuchipuka ndani yake. Baada ya muda si muda haswa shock yake iliweza kujikunja. Basi mja huyu mwema akaweza kununua shock hiyo na pia vile vile akaweza kufanyia service gari yetu. Hii ni kwanza kabisa mimi binafsi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yote asishukuru wanadamu ama asishukuru watu, basi hata kumshukuru Allah itakuwa ni matatizo, itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwamba tumekuwa nao na wakawa wametoa gharama zao kwa ajili ya gari hili lipate kurudi katika viwanja vya dawa na kutangaza kalima tukufu, kalima ya la ilaha illallah. Kwa hivyo kwanza kabisa nachukua nafasi hii siku ya leo rasmi kutoa shukrani zangu za dhati. Siwezi kuwataja wote walioungana pamoja na sisi, wakiwemo wahadhiri wa Kiislamu ambao kwamba waliweza kushirikiana na sisi na watu mbalimbali ambao kwamba waliweza kutuma gharama zao na wengine wako mbali, lakini kutokana na kupenda kazi hii basi waliweza kusimamia gari ikaweza kutengenezwa, na sasa hivi gari iko katika good condition ama iko katika hali iliyo sawa. Alhamdulillah, sisi hakuna cha kuwalipa ama tuna cha kuwalipa, ila atakayewalipa ni Jala Jalalu, ni Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala. Na hii ni hazina yenu mmejiwekea kesho akhera. Kwa maana leo watu wana maakaunti nyingi, mtu utapata na akaunti 6 3 6 7, lakini ni duniani. Leo pengine ikiwa utaondoka kwa ghafla bilvu, basi huku nyuma watoto, familia, kama una wake wawili wake watatu, basi utaanza vurugu kufuatilia hali kama hii. Lakini hali ya kwamba baba alikuwa na hii, baba alikuwa na kadhaa lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wengi ambao kwamba wanafahamu waliweza kujitolea, na katika hali ya kujitolea leo nina furaha kuwarudishia shukurani za dhati, na Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhirah, na wafanyie wepesi katika yale mazito mlionayo na katika mali yenu mliotoa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kujalia kuongezeka siku baada ya siku, kwa maana sadaka haimfukarishi mtu, bali sadaka huongeza katika mali. Wengi hudhania pengine watakapochukua wakitoa, basi huenda pengine katika mali yao itapungua. Alhamdulillah, Mungu awajaze kila la kheri fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, siku ya jana ama siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 tarehe mwaka 2024, basi insurance yetu ambayo kwamba ni third party, ambayo kwamba insurance hii huwa pengine tu kwa ajili ya mapolisi kusimama barabarani na kuangalia masuala ya insurance, basi tunaepuka kukamatwa ama tunaepuka kuwa tutatoa pengine hongo mabarabarani kwa ajili ya jambo kama hili. Kwa hivyo alhamdulillah, certificate yetu hii ama insurance yetu ukiangalia vizuri imeisha ama imekamilika tarehe 17 mwezi wa 10, ambapo kwamba natumai ni siku mbili zilizopita. Alhamdulillah. Kwa jumla certificate hii ama insurance hii inahitaji takriban shilingi 7,000 za Kenya kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kwa yote ambaye kwamba anapenda kheri na bado angependa kuungana na wale waliotangulia katika kufanya kheri kwa ajili ya dawa, basi kheri hii kwa mbele yako unaweza ukaangalia ni vipi tunaweza kusaidiana katika jambo lingine ama jambo hili, ili gari liweze kutembea sasa hivi na kufanya shughuli kama kawaida, shughuli za kutangaza Uislamu. Alhamdulillah. Pili ni kwamba kama mnavyoiona, hii ni ofisi yetu, ofisi ya dawa ambayo kwamba tutakufanya pia vile vile kama studio kwa ajili ya kurekodi mambo mengi na pia vile vile kualika wageni mbalimbali ambao kwamba tutakuwa tukijadiliana nao, mapasta na baadhi ya mashehe ambao kwamba tutakuwa wakihudhuria na kutoa darasa mbalimbali. Ikhwatal iman, ukiangalia juu ya meza hapa tuna vitabu vingi tu, na vitabu hivi haileti picha nzuri ikiwa itakaa juu ya meza. Kitu ambacho kwamba tunahitaji ama inahitajika ni shelf. Shelf inatengenezwa shelf kuanzia hapa upande huu wa kulia mpaka kwenye kona ile, Na pia vile vile kuelekea mpaka kwenye kuna ile, ili vitabu hivi na vitabu vingine ambavyo kwamba tunavyo ziwe zitakuwa katika mpangilio mzuri juu ya shelf ambapo kwamba itakuwa ni mpangilio ambao kwamba unahitajika. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoelewa ama unavyojua ni kwamba kazi hii ya dawa ni kazi ambayo kwamba inahitaji mshikamano, inahitaji kushirikiana. Kwa hivyo shelf hizi ndugu zangu Waislamu, pamoja na shelf itakuwa na kioo ambapo kwamba wakati mwingine kioo ile inafungwa. Basi shelf zile ndugu zangu Waislamu, bodi moja ambapo kwamba ni zile bodi za kisasa ambapo kwamba bodi zile moja ni takriban shilingi 6,000. Bodi ile inakatwa mara mbili au tatu. Kwa hivyo inahitajika tupate bodi mbili ambapo kwamba itakuwa na baadhi ya vioo, ambapo kwamba bodi mbili takriban shilingi 12,000, ukiongeza na pesa za fundi shilingi 1,000, 13,000, na ukiongeza pamoja na gharama hii ya certificate yetu ama insurance itakuja takriban shilingi 20,000 na kitu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tunataka tuboreshe masala sehemu hii ambayo kwamba ni sehemu ambayo kwamba ni maktaba yetu, na pia vile vile itakuwa ni ofisi zetu rasmi, na pia vile vile kando na kuwa ni ofisi na kando na kuwa pia ni library ambapo kwamba watu watakuwa wanapata elimu, hasa wale waliojiunga na Uislamu ama waliosilimu. Tuna vitabu vya aina mbalimbali alhamdulillah, tuna Qur'an za tafsiri, tuna vitabu kama vile encyclopedia ambapo kwamba inazungumzia maisha sahihi kwa ufupi, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuna baadhi ya vitabu kama vile swala na mafundisho yake ambapo kwamba vitabu hivi ni kwa ajili ya watu waliojiunga na Uislamu, na pia vile vile tuna vitabu kama vile Mercy Prophet Muhammad Legacy to All Creation. Hizi vitabu ambavyo kwamba tuna tafsiri za Qur'ani kama vile pia vile vile tafsiri hii yenye maana yake ambayo kwamba imefasiriwa ndugu zangu Waislamu katika lugha ya Kiswahili na vitabu vingine vingi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba na tunakuja mbele zenu ya kwamba tungependa tuboreshe ofisi hii katika njia ya kisasa ama katika mtindo wa kisasa. Tuwe na takirishi ndogo ama kompyuta pia ndogo ambapo kama gharama yake pengine shilingi takriban 23,000. Na alhamdulillah, gharama hizi ndugu zangu Waislamu ama ndugu Muislamu ni kwamba bado tunarudi kwenu, tunaomba msichoke, tushikamane, tuzidi kushikamana na wengi. Kila tutakapokuwa tukikamilisha shughuli hizi, basi tutakuwa tunaweka feedback katika mtandao wetu wa kijamii ama YouTube, na pia vile vile mitandao mingine kama Facebook na TikTok. Na hii ni mojawapo katika njia ya rahisi ya kuelimisha baadhi ya watu. Na ndugu zangu Waislamu, pia vile vile alhamdulillah tulijikaza katika hali ya kujikaza. Tuna mpangilio wa kutengeneza kama madarasa matatu, room tatu, three rooms kwa ajili ya kuwafundisha upande mmoja kina mama waliojiunga na Uislamu na upande wa pili kina baba ama vijana waliojiunga na Uislamu. Ningependa kidogo kwa wale ambao kwamba pengine wanatufuatilia waweze kuona harakati ambazo kwamba tumekuwa nazo tangu hapo awali, na alhamdulillah harakati ya kwanza tutaingia kwenye room hii inshallah tuweze kuona alhamdulillah ala kulli hal. Hii ni mojawapo katika rooms ambazo kwamba tumejenga na tumejitolea pakubwa, na ikawa shughuli hizi zinaendelea, na hii mojawapo itakuwa ni darasa la kuwafundisha watu waliojiunga na Uislamu ama watu waliosilimu, na tunatarajia pengine upande wa pili, kwa maana nafasi bado ipo kuweza kujenga nafasi hiyo ambayo kwamba nafasi tarajia pengine pia vile vile kutengeneza madrasa ama basi ukiangalia tuna nafasi upande wa pili inshallah, kuna nafasi upande wa pili ambapo kwamba pia tutaongeza room nyingine, na itahitajika pengine mawe, mchanga, simiti na pia vile vile gharama za fundi. Na alhamdulillah pia upande wa pili tuna nafasi, upande wa pili, pande hii inshallah tuna nafasi pia pande hii. Ukiangalia natarajia pengine nafasi hii tuweze Kuweka room mbili tatu inshallah kwa ajili ya darasa, kwa ajili ya madarasa ama madarasa ya watu walioslimu. Haitakuwa ni boarding bali itakuwa ni day, yani watu ambao kwamba watakuwa wanakuja wanapata elimu na haswa wale watu walioslimu, hasa mtaa wetu, mtaa wa Nakuru. Alhamdulillah tunazidi kuendelea alhamdulillah, na gari letu la dawa kama unavyoiona alhamdulillah iko in good condition. Ukiangalia sasa hivi iko in good condition, na kama tulivyosema sasa hivi haina insurance ambapo kwamba ndio nguzo muhimu hasa katika masala ya gari. Alhamdulillah gari langi ishapigwa vizuri, imetengenezwa. Nashukuru alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema ni hapo awali kwamba hii tutaifanya kuwa madaris. Kilichobakia hapa ni vioo kama unavyoona, na vioo upande vioo pia vile vile upande wa vioo upande wa dirisha, umeme kwa hapa karibu ni kuconnect tu wire, tushafanya piping. Kilichobakia ni waya, nyaya ama nyaya katika lugha nyingine, alafu vile vile na maswitch zake na shughuli zipate kuanza inshallah biidhnillah karim. Na tutafute mwalimu mmoja ambaye kwamba japo kwa lisali moja au masaa mawili, kazi yake kubwa itakuwa ni kufundisha watu ambao kwamba walijiunga na Uislamu. Alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, hii ndio ofisi kama tulivyosema, ofisi yetu ya dawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, in tansurullaha yansurukum, yoyote ambaye kwamba atamnusuru Allah naye Allah atamnusuru. Ni mengi tumeyafanya, alhamdulillah, tumekamilisha majengo yale, jengo lile kupitia baadhi ya watu ambao kwamba tumekuwa tukisongea karibu kidogo. Baadhi ya watu ambao kwamba tumekuwa tukishirikiana nao katika njia moja au njia nyingine. Kwa hivyo heri hii iko mbele yako ndugu zangu Waislamu. Upande wa pili tunahitaji pengine mawe kama lori mbili, tunahitaji mchanga, tunahitaji simenti na pia vile vile tunahitaji kusema baadhi ya materials zingine na tukamilishe darasa la pili. Lakini kwanza sasa hivi tukamilishe darasa ambayo kwamba iko tayari ni vioo na connect umeme na rangi kidogo, milango na nini, basi shughuli hizi zipate kuendelea inshallah biidhnillah karim. Ikhwat al-iman, alhamdulillah, najivunia na kujivunia ya kwamba leo niko tuko katika dini ya haki, dini ambayo kwamba ina mshikamano, dini ambayo kwamba ina watu wenye kuelewa. Na alhamdulillah kwa yote ambayo kwamba anaweza kupata ujumbe huu na angependa kutanguliza heri yake, pengine na wazazi wake angependa kutolea sadaka, angependa kufanya kheri mbalimbali, basi heri hii iko mbele yako ndugu muumini, ndugu Muislamu. Na kwa yote ambayo kwamba angependa pengine kuchangia ama kuongeza chochote katika yale ambayo kwamba tunahitajia, yule angependa kuchangia tena Muislamu yote ambaye kwamba angependa pengine kutolea certificate hii ambayo kwamba sasa hivi shughuli zimekwama, sisi kuondoka, kwa maana ama gari kuondoka hapa na pale na kwenda katika dawa mitaani na mihadhara, ni kwamba tumekamilisha gari, lakini kufikia tarehe 17 insurance hii ama insurance imekatika, na kuendesha gari hivyo inakuwa ni hatari kwa ajili ya wale ndugu zetu wengine maafisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, namba zangu za simu ama namba za simu ambazo kwamba zitapokea hela zile kwa yote ambaye kwamba angependa kuchangia ni 0725237763, 0725237763. Ukiwa na uwezo kusema utaweza kununua mawe, ahlan wa sahlan. Ikiwa una uwezo kusema shekhe, mimi naweza kuangalia masala haya ya insurance, ahlan wa sahlan.